Soprano 3,
Yes.
tenor 2, soprano 1, alto 3, bass 1. Haya. Uimbaji wa Kisabato una aina tofauti tofauti. Nikisema aina mnanielewa? Si ndio brother?
Radha.
Ladha tofauti tofauti. Tunaweza tukaimba kuna ile ya zamani kabisa.
Labda niseme hivi, kipindi sisi tunakuwa katika kanda ya Ziwa, kulikuwa na radha fulani ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana, hasa maarufu walikuwa ni Sauti ya Jangwani. Na kwa kweli walikuwa wanatubariki sana, na hata wakati tunaanza sisi kutafuta namna gani tunaweza tukaimba kama Gen Z wa hivi leo, tulikuwa tukianza na hizo radha, na kwa kweli tulikuwa tunafurahi. Tusikie ni radha ya namna gani. Kiki?
Bwana alipokuwa akiwarejesha watu wake Kanaani, walikuwa kama wakiota ndoto, hawakutegemea. Bwana alipokuwa akiwarejesha watu wake Kanaani, walikuwa kama wakiota ndoto, hawakutegemea. Wengine walilia, wengine walicheka, wengine walilia, wengine walicheka. Miriamu yule dada yake Musa aliimba wimbo kumsifu Mungu, nasi tutaimba tukifika juu, si watumwa, si watumwa tena, tuwakombolewa.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaikumbuka hiyo ladha? Safi. Sasa tukasogea sogea tena. Kuna kaladha kalikuwepo kipindi mimi niko darasa la kwanza. Ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Hiyo ni pwani ya bahari ya Hindi.
Wewe? Yani huku ukanda wetu wa pwani.
Yeah.
Ngoja.
Ladha gani hapo?
Ngoja. Hata vikundi vya kapela zamani kama mlikuwa mnaona kuna ile pitch pipe walikuwa nao. Sasa sisi hatuna ile. Mwenyekiti amepoteza. Sasa
Tupate kii sasa ya namna gani kanda yetu ya Ziwa ilikuwa.
Tukutane, tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kukawa na mziki wa kapela hapa katikati. Nyie najua mkuwepo.
Sikuwepo.
Mimi pia sikuwepo mwenyekiti.
Ni Gen Z.
Mimi sikuwepo pia.
Sasa akapela ilianza zamani. Sikuniki, sikuniki, Siku niki, siku niki, siku niki, 2 3 and go.
Siku
Siku nikifika mbinguni, makao ya wateule, nitaishi huko milele, nyumbani mbinguni. Oh, nitafurahi tukiimba upande wa utukufu, kweli zitang'aa ng'aa kama mwangaza.
Oh, kweli zita.
Hapana, hatukubaliana hiyo. Muda unaenda. Twende.
Haya, sawa. Oh, kweli zitang'aa.
Ng'aa, ng'aa kama mwangaza, kweli zitang'aa kama Mwokozi. Nitavaa taji ya ushindi na joho la kifalme, kweli zitang'aa
Kama mwangaza.
Bwana Yesu asifiwe. Zikaja akapela za siku hizi siku hizi.
Mwenyekiti, nimegundua madhara ya kuzaliwa umechelewa.
Na
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono hivi. Na mwasante.
zikaja akapela za siku hizi siku hizi. Mama, 1 2 go.
Ninasema simama katika imani imara, simama katika imani imara, simama katika imani imara, ndugu simama imara, simama katika imani imara, simama katika imani imara, simama katika imani imara, ndugu simama imara. Amini katika jina lake Yesu, amini katika jina lake Yesu, amini katika jina lake Yesu. Wewe amini utashinda, wewe amini utashinda, wewe amini utashinda.
Wakati tunamalizia sasa, tuachana na kapela, kuna kaladha kalikuja hapa. Kaladha fulani kila mtu anaimba siku hizi.
Yeah.
Kila mtu anaimba. Sasa nyie wenyewe ndio mmenitafutia kesi na watu wanyegezi.
Ladha ya kisasa tunaita hivi leo. Jamani, kama tutafanya kinyume mtatuvumilia, lakini ngoja tujaribu kwa namna yake.
1 2 and go.
Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
Solo mtusaidie.
Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
Tumekosea? Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa si tumemaliza?
Bila shaka.
Bila shaka. Hapana. Sasa
Ninahisi bado mwenyewe.
Msinitafutie kesi nyingine.
Ninahisi bado.
Ah?
subiria, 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 subiria kidogo.
Bado.
Ikiwa utakuwa unafahamu kile tunachokifanya, utajoin.
Sio kwamba angetangulia
Hii simu.
Lakini sisi ngoja tuendelee.
kwanza.
Ah, twende.
Mwenyekiti angetangulia kwanza au?
Hapana, tusubiri hapo Magembe.
Karibuni nitamwona mfalme wangu, sio mbali macho.
Twende, twende, haya twende, mmeniita. Twende.
Karibuni nitamwona mfalme wangu, sio mbali Macho yangu yatamwona, nitaimba haleluya nikipanda, pamoja na watakatifu nitasifu.
Karibuni,
karibuni nitamwona mfalme wangu, sio mbali macho yangu yatamwona, nitaimba haleluya nikipanda, pamoja na watakatifu nitasifu. Karibuni nitamwona mfalme wangu, sio mbali macho yangu yatamwona, nitaimba haleluya nikipanda, pamoja na watakatifu nitasifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitaaga dunia hii ya mateso. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitaaga dunia hii ya mateso.
Mbona mnaniacha?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Tukusindikize magembe.
Nitaaga dunia hii ya mateso. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitaaga dunia hii ya mateso.
Bwana awabariki.
Jamani, kwa haraka haraka tu, hii ni test kutoka kwa ndugu zetu hawa Wageza. Kwa kweli wanatubariki sana, na tukasema tukija tutaimba kidogo.